Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko ni mpango wa Mungu. Hayo yamesemwa na kikundi cha sanaa cha kabila la Kimaasai. Hayo yamejiri wakati naibu waziri mkuu akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kikao cha 4 cha taasisi za ardhi barani Afrika kinachoendelea jijini Arusha.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Daktari Doto Biteko, hakika wewe ni chaguo la Mungu. Ukijaribu kupapasa Tanzania, hicho cheo ni cha pekee. Anayepata hicho cheo ni yule aliyechaguliwa na Mungu tu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukuamini kwamba unaweza kumsaidia. Hivyo basi Watanzania wote wana imani na wewe kwamba utamsaidia sana mama. Tunaomba Watanzania wote tumuunge Daktari Doto Biteko ili aweze kufanya kazi yake kwa umahiri kumsaidia mama. Ndugu zangu, katika nchi zote Tanzania pekee ndio imeonekana kwamba ni nchi yenye amani. Basi tushikamane, umoja wetu. Lakini pia tunampongeza sana Mheshimiwa Daktari Mheshimiwa Mongella kwa kuweza kuwapokea wageni na ukarimu wa Arusha, wa watu wa mkoa wa Arusha umefanya kwamba mikutano iendelee kufanyika hapa. Karibuni sana Arusha, tunawapenda na muendelee kuja Arusha. Karibuni.
Kuweka mfumo bora wa matumizi ya ardhi, usimamizi na ukamilishaji katika ngazi zote za vijiji na miji. Ajenda hii pia inaelekeza kutungwa kwa sera na sheria zitakazotekeleza na kuchochea pamoja na masuala mengine usawa katika upatikanaji wa umiliki ardhi na makundi yote ya kijamii. Azimio la Umoja wa Afrika la Addis Ababa la mwaka 2009 kuhusu masuala ya ardhi linazitaka nchi wanachama wa Afrika kufanya maboresho katika sera za ardhi na kupitia sheria zake zinazozingatia mahitaji mahususi ya jamii. Natambua kwamba mkataba wa Jumuiya za Afrika Mashariki unaelekeza swala la utawala na usimamizi wa ardhi kuzingatia sera na sheria za nchi, hususan kukazia katika mijadala yenu itakayokuwa ikifanyika hapa mtakapokuwa Arusha. Ndugu washiriki, napenda niwahakikishie kuwa sera na sheria za ardhi za Tanzania ni miongoni mwa sheria bora zinazotambuliwa na nchi nyingi duniani kwa kuwa imetoa umuhimu mkubwa katika ushirikishwaji wa wadau na jamii kwa ujumla katika masuala ya utawala. Na ninyi wenyewe mmemsikia Dr. Saroge, rais wa RRG, ameeleza kwamba katika nchi ambazo zina sheria bora kabisa za ardhi, sera bora kabisa za ardhi, ameitaja Tanzania, na kwa kweli acknowledgement hiyo inatupa nguvu zaidi kama taifa kuendelea kufanya vizuri zaidi, lakini kutupa nafasi ya kujifunza kutoka kwa wengine. Imani yetu ni kwamba uwepo wa kongamano hili unatupa fursa ya kupata uzoefu kwa nchi mbalimbali. Kama ziko mataifa 20 yako ndani ya ukumbi huu, bila shaka mahali ambapo tunalegalega tutajifunza kutoka kwa wenzetu, na mahali tunafanya vizuri wengine mwalimu kwa wenzetu katika kufanya vizuri vizuri zaidi. Hata hivyo, pamoja na ubora wa sheria hizo, bado maboresho ni muhimu kufanya sheria hizo kuwa bora zaidi ili kwenda sambamba na kasi ya ukuaji wa teknolojia. Kupitia mijadala mtakayoifanya, endapo mtaona kuna mahali mnahitaji kufanya maboresho ya kisera na kisheria kwenye nchi zetu, kupitia uzoefu mtakaopata kwenye kongamano mtakalokaa hapa, basi niwaombe Wizara ya Ardhi kuchukua hatua kufanyia kazi maboresho haya. Matamko ya sera ya ardhi ya mwaka 1995, sera ya maendeleo ya makazi ya mwaka 2000, sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1996, sheria ya ardhi ya vijiji namba 5 ya mwaka 99, sheria ya mipango ya matumizi ya ardhi namba 6 ya mwaka 2007, mipango miji namba 7 ya mwaka 2007 inaelekeza Wizara ya Ardhi, Nyumba na Makazi Kuwashirikisha wadau wote katika mchakato wa utawala, usimamizi na uendelezaji wa sekta ya ardhi kama nilivyoeleza hapo awali. Tanzania kukubalika kwake na kualikwa katika nchi mbalimbali kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali ya ardhi ni kwa sababu tunasimamia kwa ukamilifu sheria hizo. Imani yangu Mheshimiwa Waziri pamoja na wataalamu wako na mambo mengine ibaki kuwa mfano wa kuigwa kwa bara la Afrika na dunia juu ya usimamizi wa ardhi. Ndugu washiriki, pamoja na mtakayoyafanya kwa siku tatu mtakazokuwa, msisahau kujadili juu ya utawala. Hakikisheni mnazisaidia serikali za nchi za Afrika na hasa nchi wanachama kufikia malengo ya kiuchumi kupitia sekta hii. Tungefurahi mjadala kama hii yenye uhalisia badala ya kubaki kuwa taarifa za kinadharia, taarifa za kupeana uzoefu ulioandikwa kwenye maandiko bila kuchukua hatua ya kuwa na matokeo. Ni imani yangu mkutano huu utakuwa daraja la kufanya mikutano mingine inayokuja kuwa na nafasi ya kujitathmini, kitu tulichokifanya kwenye mkutano uliopita tumepata nini. Na naamini kwenye mkutano wenu huu, Mheshimiwa Waziri na Rais wa RRG, mtafanya reflection kidogo ya mikutano mitatu iliyopita. Kama tulifanya mara ya kwanza, nimeambiwa tumefanya mara ya kwanza ilikuwa Addis, Ni Addis Ababa, sio? Mheshimiwa Waziri, mkutano wa kwanza ulikuwa Addis Ababa, mkutano wa pili ulikuwa Madagascar na watatu ulikuwa Togo. Basi imani yangu ni kwamba mtachukua nafasi ya kile mlichojadili kwenye mikutano mitatu, kuona je, tumepiga hatua kwenda mbele, ili mikutano hii iweze kuwa na tathmini na kuona tija yake kila tutakapokuwa tunakutana. Napenda kuwashirikisha baadhi ya mafanikio tuliyoyafikia kama nchi kutokana na mahusiano yetu na washirika mbalimbali wa maendeleo ikiwemo Benki ya Dunia. Kwa sababu mahusiano haya mazuri ni jitihada zetu za kutafuta fedha. Mkataba wa Benki ya Dunia yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 150 kwa ajili ya kuboresha usalama wa miliki ya ardhi, yani the Land Tenure Improvement Project, yenye malengo ya kutoa jumla ya hati miliki milioni 2.500 ifikapo mwaka 2026. Ikiwa mradi wa kwanza kupata fedha nyingi katika sekta ya ardhi kutoka Benki ya Dunia na kusini mwa jangwa la Sahara. Naomba mtambue kwamba jitihada hii mtakayoshiriki katika maelekezo ya Tume ya Umoja wa Afrika, yani the African Union Commission, Tume ya Kukuza Uchumi Afrika, yani the Economic Africa, na maendeleo na Benki ya Maendeleo ya Afrika kupiga hatua ikiwemo sisi wa Tanzania. Ndugu washiriki, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatarajia kuwa kongamano hili litahusu pamoja taasisi za serikali, taasisi binafsi, taasisi za kiserikali, kuwaleta karibu na kushauri serikali zetu njia sahihi ya kusimamia na utawala wa miongoni mwa taasisi hii pamoja na uwakilishi kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB, Umoja wa Afrika AU, United Nations Economic Commission for Africa UNECA, Shirika la Makazi la duniani, vile nao wako kwenye ukumbi huu. Na shauri mshikamane kwa pamoja katika kufanya Afrika kuwa na sera na miundombinu bora na ya usimamizi wa ardhi na utawala wa ardhi, ili tuweze kuwasaidia wananchi wetu kuinua uchumi wao na kuwafanya nchi wanachama kupiga hatua za kimaendeleo. Na hili litatusaidia kuondoa migogoro na kuimarisha usalama wa miliki ya ardhi. Iwapo kila mmoja kwa nafasi yake atatimiza wajibu wake kikamilifu, ninaamini mtachangia na kuleta matokeo chanya kwa sekta ya ardhi kwenye nchi zetu. Tuunganishe nguvu zetu kwa pamoja kuwezesha miji na vijiji vyetu kupangwa, kupimwa na kumilikishwa na kusimamiwa vyema kwa ustawi wa Afrika. Naomba nirudie tena kusema, miaka michache ijayo, na kama ambavyo nchi nyingi zilizoendelea zilivyo, tajiri wa kwanza atakayehesabika kuwa ni tajiri ni yule tu anayemiliki ardhi. Utajiri wowote unaouona hauwezi kujenga kitu kingine isipokuwa utajiri wa teknolojia, lakini utajiri wa vitu kwa kiwango kikubwa utajengwa juu ya ardhi. Ikiwa sekta ya ardhi tutaisimamia vizuri, Tutawahakikishia utajiri watu wetu na kubadilisha maisha yetu. Kwetu Tanzania, kupitia Wizara ya Ardhi, kazi kubwa imefanyika ya kupima, kupanga na kuwafanya wananchi wakae katika makazi yaliyo bora zaidi. Imani yangu tutajifunza kutoka kwa wenzetu ambao wako hapa kutoka nchi mbalimbali za Afrika kuona wapi hatujafanya vizuri zaidi ili tuweze kuboresha, lakini tusisite kueleza mafanikio ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwenye kuhakikisha kwamba sekta ya ardhi inaimarika. Nataka niwaombe Watanzania kupitia mkutano huu ambao wanatufuatilia na ambao watasoma kutoka kwenye mitandao mbalimbali, watambue kuwa ardhi ni mali, waitunze, wawe na uhakika wa kumilikishwa ili waweze kupata uhalali wa kumiliki ardhi hiyo. Usikubali kuwa na kipande cha ardhi bila kuwa na hati yake. Watafute wataalamu wetu wakupime, wakupange na hatimaye wakumilikishe ardhi hiyo ili uweze kuletea maendeleo. Ndugu zanguni, ninafahamu mkutano huu, kazi yangu niliyotumwa na Mheshimiwa Rais ni kufungua tu, sio kuja kutoa mada. Maana hasara ya sisi tuliotumwa, unataka tena kujifananisha na aliyekutuma. Ninafanya hivi kwa tahadhari kubwa nisije nikakosea. Natamani fungue mkutano ili tuwape nafasi pana zaidi muweze kutumia kongamano hili kujadili masuala mbalimbali ya ardhi na hatimaye.
Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku ya kihistoria katika nchi yetu ya Tanzania kwa kuwa mwenyeji wa kongamano la nne la kimataifa la taasisi za utawala na usimamizi wa ardhi katika nchi za Afrika. Naomba muungane nami kumshukuru Mungu kwa kuwawezesha kufika Tanzania salama kwa ajili ya kushiriki mkutano huu adhimu. Napenda kutoa shukrani za dhati kwenu washiriki wote kwa kuitikia na kuhudhuria kongamano hili nchini Tanzania. Pia natoa shukrani ya nchini Marekani na wadau wote waliowezesha kupatikana kwa rasilimali za kuendesha kongamano hili. Hivyo ni matarajio ya serikali kwamba kongamano hili, kwa kuwa linahusisha wataalamu wazoefu wa sekta ya ardhi, litabainisha na kuzijadili changamoto katika sekta ya ardhi na kuja na suluhisho litakaloweka msingi wa maboresho ya sera na sheria za ardhi barani Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara nyingine tena nichukue fursa hii kuwashukuru waandaaji wa kongamano hili pamoja na washiriki wote na niwatakie kongamano lenye tija.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.